Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topiki inasema hivi kwamba ufanyeje kama nguvu inayokuzuia usimtafute Mungu inaongezeka kwa spidi. Ufanyeje pale nguvu inapoanza kuzuia ya kumtafuta Mungu? Maisha ya mwanadamu huwa inafika hatua kwa sababu ya hali anayopitia, mazingira anayopitia au vitu anavyopitia, unakuta vita inakuwa kubwa ya upinzani ya kumzuia huyo mwanadamu asiwe katika nguvu na uwepo wa Mungu. Maisha yanapofika hapo, yule mwanadamu anakata tamaa na anakosa nguvu ya kuzidi kumtafuta Mungu. Sasa anapofika hiyo hatua, ina maana ni hatua mbaya ambayo inaweza kumfanya apoteze mwelekeo na apoteze ulinzi na baraka zile za Mungu. Sasa mwanadamu huyu anapokuwa amefika kwenye mazingira hayo, ni nini anachotakiwa kufanya? Ni nini anachotakiwa kujua? Na nini anachotakiwa kushughulika nacho? Cha kwanza, lazima aongeze kasi ya kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake ni yapi. Mwanadamu asipojua makusudi ya kuumbwa kwake, lakini pia kila ambacho Mungu amemuitia kufanya, ina maana hataweza kufanya kile ambacho kinampendeza Mungu. Kwa mwanadamu ni lazima atafute kwanza kujua ni nini ambacho Mungu anataka afanye kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Lakini cha pili, aongeze spidi ya kusoma neno. Kadri anavyosoma neno, ina maana ataweza kupata mafunuo, na yale mafunuo na ile nguvu na ule ulinzi na ule upanga na huo moto utazidi kumchochea kushinda kila hali inayokuwa kinzani ya kuzuia huyo mtu asisonge mbele. Lakini kitu cha tatu, lazima aongeze maarifa ya kimungu. Maarifa ya kimungu yanamjulisha yule mwanadamu afanye nini kitakachompendeza Mungu. Maarifa ya kimungu yanaweza kumfanya mwanadamu asiangamie, maana kusoma Hosea 4:6 maandiko yanasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini pia kupata maarifa ya kimungu chanzo chake ni kumcha Bwana. Unapoanza kujifunza kumcha Bwana, kumwogopa na kufanya kile ambacho anataka ufanye kwenye maisha yako, ina maana kitakusababisha au kitasababisha uweze kupata yale matokeo ambayo Mungu amekusudia ili uyapate. Lakini kitu cha nne, ishi kwa haki, kweli na kwa utakatifu. Hayo pia yataweza kukuongezea nguvu ya kumtafuta Mungu, kwa sababu shetani hataweza kupata mlango. Soma kile kitabu cha Waefeso 6:18, 10 mpaka 18. Lakini tano na mwisho, usiseme hiyo sauti kwa neno. Isemeshe hiyo sauti kwa neno. Nikiwa na maana gani? Kuna sauti huenda iko ndani yako inayokuambia haiwezekani, inayokuambia usifanye hili, inayokuambia fanya hichi ambacho kiko nje ya mapenzi ya Mungu. Yesu hayo yalimtokea shetani alipozungumza naye, shetani akimshawishi ageuze jiwe kuwa mkate, shetani akimshawishi aruke ajiangushe chini kwamba malaika watamsaidia. Lakini pia sauti hiyo hiyo iliweza kumwambia kwamba amwabudu shetani, ina maana ataweza kumpa umiliki na utajiri mwingi. Lakini Yesu ni nini alichokifanya? Mathayo 4:1 mpaka 11 na Luka 4:1 mpaka 13, tunamwona shetani anashindwa kwa neno la Kristo. Bwana Yesu anamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Bwana Yesu anamwambia kwamba usimjaribu Mungu wako, na Bwana Yesu akamaliza kwa kuzungumza kwamba hakika maandiko yanasema mwabudu na kumsujudia Mungu peke yake. Shetani aliweza kushindwa kwa maneno hayo makuu matatu, ambapo hakuwa na namna tena ya kufanya. Neno la Mungu linapotoka kwa ujasiri kwenye kinywa cha mtu ambaye ni mwenye haki, linakuwa ni upanga la wa wazi wazi.
Hata kama ni neno moja linaweza kuhamisha mlima. Mamilioni ya watu hatujui, ndio maana tunazidi kuishi maisha yasiyo na matokeo kiroho. Tunamwona Yesu anatamka mara moja kwamba tangu leo mtu yeyote asipate tunda kwenye mtini huu, na kweli wakina Petro walipokuwa wanapita kesho walikuta mti umekauka. Sasa wanadamu wengi hatuna mamlaka katika maneno na katika kauli zetu na katika matamko yetu, kwa sababu hatuenendi kama Mungu anavyohitaji na hatuishi kwa haki na kusimamia ile kweli. Mimi naitwa Apostle Johannes. Ningependa haya mambo yazingatie, kwa sababu yataweza kukuongeza nguvu kiroho na kuzuia ile nguvu inayokuzuia na kutenga na Mungu. Watu wengi, sauti, maneno, ndoto, maono, vitu vingi vinawazuia wasizidi kufanya mambo makubwa hapa duniani. Lakini the way unavyozidi kufanya vitu vidogo, unajiona mdogo, hausongi mbele katika Kristo, ndio maana utakosa thamani na unaweza ukose mbingu kabisa. Mimi naitwa Apostle, nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.